Hadi kufikia mwezi Julai mwaka 2024, mkoa wa Ruvuma umezalisha jumla ya tani 2,052,449 za mazao ya chakula, tani milioni 2. Kwa hiyo kama nchi imezalisha tani milioni 8, sisi tumezalisha milioni 2. Kama nchi imezalisha tani milioni 8, mkoa wa Ruvuma tumezalisha tani milioni 2. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo na sisi ni majiant. Kama nchi inahitaji tani 700,000 mpaka 800,000 za mbolea kwa mwaka, mkoa wa Ruvuma peke yake mwaka uliopita tumetumia tani zaidi ya 120,000. Lakini nchi nzima inahitaji tani 700,000. Mkoa wa Ruvuma peke yake tani 120,000. Kwa hiyo maana yake sisi si wadogo, tuna mchango mkubwa. Siku tukisema hatuzalishi tunaenda kuvua samaki na dagaa ziwa Nyasa, kuna watu wanaweza kufa njaa na hatutafanya hivyo. Hivyo ninajaribu kusisitiza umuhimu wa sekta ya kilimo ambavyo lazima tuipe kipaumbele sisi katika ngazi za halmashauri, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, lakini na hasa katika ngazi za familia pia. Sasa kama mnavyofahamu, jitihada hizi zinatuhakikishia usalama wa chakula, na katika mkoa wa Ruvuma kwa mwaka huu wa 2024-2025 uhakika wa chakula ni mkubwa, na ni vema mkatambua kuwa mkoa wetu ndio unaozalisha chakula kwa wingi na kuwa mkoa wa kwanza katika mazao ya nafaka kwa takriban miaka 10 mfululizo.